Watakuta mchungaji yupo ana summarize. Kwa hiyo nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Laizer. Karibu mtu wa Mungu. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwanza nimshukuru Mungu ametutunza, ametuamsha salama na tumelala vizuri. Pale mchungaji alikonipeleka tunalala vizuri, tunakula vizuri na tunashinda vizuri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali pazuri kama nyumbani. Yaani nyumba ya wageni, sijui mchungaji alinifahamuje, maana niliogopa kumwambia. Sasa tunanong'ona na mamchungaji. Mamchungaji akaniambia, lakini ule mzee nilivyomwangalia ni kama mnafanana. Hana makuu, hawezi kukupeleka huko, wewe nenda, usimsemeshe. Sasa nilivyoniambia tunaenda kwa mzee wa kanisa, nimefurahi sana. Yaani mara nyingi huwa na hoteli, gesti niliacha zamani. Kuna moja nililala miaka hiyo mahali nilienda kufanya huduma mkoa mmoja. Ilibidi nitoroke usiku wa kesho yake, nikatorokea kwa mchungaji. Yaani wanafungua mlango asubuhi, nimefika na mabegi. Nikamwambia kama siwezi kulala hapa kwako au kwa mzee wa kanisa au mshirika wako yeyote, naomba nirudi nilikotoka. Lakini kule kwenye ile silali tena. Siwezi kulala. Bwana asifiwe sana. Baada ya hayo niseme jana tulianza somo letu lenye kichwa kinachosema dalili za kurudi kwa Yesu. Na jana tulitizama vipengele kadhaa. Na leo tunataka tutizame kadhaa. Tuanze na kitabu cha Timotheo wa pili. Tuanze kitabu cha Timotheo wa pili. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa kazi nzuri. Nimekuja hapa kanisani jana kwa mara ya kwanza, sijawahi kuja hapa. Lakini usiku nilikuwa nimelala. Leo usiku kuna taa ilikuwa inawaka, inaongea ndani yangu kwamba ile madhabahu, yani hapa, yani niwaambie nyewe washirika, maana unajua mchungaji anaweza asiwaambie mwenyeji. Mimi niwaambie kwa sababu mimi siwezi kuficha maneno. Hapa kuna Mungu hapa, kuna Mungu hapa. Namshukuru Mungu nimejaliwa kuona vitu. Hapa kuna Mungu. Yaani usihangaike. Kama una mpango wa kuhangaika usipoteze muda. Hapa kuna Mungu. Yaani nasikia nguvu. Yaani hata wakati viongozi wa sifa wanaimba nasikia nguvu. Nimekaa pale nasikia nguvu. Na Mungu awabariki kuanzia baba mchungaji na washirika wote kwa maombi. Maana ili mambo yawe hivi lazima kuna watu wanaoomba. Lazima kuna gharama inalipwa. Mimi nimeenda sehemu nyingi, kuna madhabahu ukienda utafikiri unagonga mawe. Yaani ukitoka umechoka. Jana nimetoka hapa nimechemka vile, nimelala vizuri kama mtoto mdogo, hata sijachoka. Kwa hiyo kwamba sio mimi nilikuwa nasimama nazungumza, no, ni Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anasema. Na maana kama ni kibinadamu ningechoka sana. Sijachoka, nimelala vizuri. Saa 12 nimeshaamka, niko macho, si jambo, buheri wa afya. Acheni kuhangaika. Acheni kuhangaika. Bado makanisa yatafunguliwa, mtaona mengi. Ila tulia, tulia. Tulia mahali Mungu amekuweka, nyamaza. Unajua hakuna kitu kizuri kama kumngojea Mungu. Mngojee Mungu. Na Mungu anataka akukute hapa. Yaani jibu lako linatumwa, peleka jibu la huyu. Anakuja malaika wako, analeta jibu, umeomba miaka 10. Anakuja, anakuta haupo. Ndio kinachosibu hata sisi wachungaji. Kwa mama madhehebu, leo EGT, kesho nini, kesho nini, anahamisha, ana mama. Eti anatangataka kutafuta mahali ambapo ni perfect. Hakuna. Hakuna.
Simama imara, mngojee Bwana Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Timotheo wa pili sura ya 3, nimeona niseme hiyo ili nimsaidie mtu ambaye anawaza kinyume. Rudi kwenye mstari. Nyumbani ni nyumbani, na hakuna nyumbani pabaya. Nyumbani ni nyumbani, na chakula cha nyumbani ni kizuri kuliko hoteli yoyote, hata ile ya nyota 8. Chakula ya nyumbani inapita. Chakula ya nyumbani ni perfect kuliko chakula chochote. Yaani heri ule ugali na mlenda nyumbani kuliko kukale nyama kwenye hoteli nyota 5, hujui imepikwa na nini. Nyumbani. Mtu mmoja aseme amen. Timotheo wa pili sura ya 3, tuanzie hapo leo, kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nitasoma mpaka mstari wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Alafu Paulo anamalizia, anasema, anawaambia hao nao ujiepushe nao. Tunaanza kwenye kipengele kinachosema dalili nyingine ya kuwa kanisa ya kwamba Yesu anakaribia kurudi ni Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya kanisa, yani ndani ya mtu. Kanisa sio majengo haya, haya ni mahema ya kutusitiri na hali ya hewa na vitu vingine, lakini inaitwa nyumba ya Mungu. Lakini nyumba ya Mungu original kuanzia Agano Jipya lilivyoanza ni mwili wako na mwili wangu, ndio nyumba ya Mungu. Mungu anakaa ndani yetu. Maandiko yanathibitisha mengi, yanasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Yaani mwili wako ndio Mungu anakaa ndani. Mwili huu anakaa. Ndio maana tunakatazwa dhambi na uovu. Kwa nini? Huwezi kuchukua nyumba ya Mungu kwenda kufanyia uovu. Sawa. Na dalili inayoonyesha ni hiyo inayosema ni Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu mmoja mmoja ambaye ndio kanisa. Roho Mtakatifu anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu wakati dalili za Yesu zinavyoendelea kukaribia kurudi, tulifundishwa haya zamani na Mzee Kolola. Sawa. Wakati Yesu anapokaribia kurudi, watu wengi sana watapoa. Watapoa. Watajitenga na imani ya kweli na kusikiliza roho za mashetani. Wakati mtu anapopoa, kupoa ni nini? Kupoa ni Roho Mtakatifu kutoka ndani yako. Akitoka Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba unakuwa empty, unakuwa peke yako. Ukiwa empty, huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi kwenda kanisani, hutapenda mambo ya Mungu, utamchukia mchungaji, utachukia kila mtu anayesimama kiroho kanisani, atakuwa adui yako. Kwa nini? Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Wasengenyaji wengi makanisani, wasengenyaji, wambea, wazushi, waongo, matapeli, wajanja, ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Roho Mtakatifu akishatoka unakuwa sawa sawa na mtu wa mataifa. Hata kama unakaa kanisani hapo, utasali kanisa la kiroho, lakini wewe ni sawa sawa na mtu wa mataifa. Kwa nini? Kinachonifanya niwe nimeokoka hapa mimi leo, au wewe kwamba unasema nimeokoka, kinachosababisha uwe hivyo ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu akitoka hakuna wokovu, ni uongo. Ndio maana mtu akiokoka Anaongozwa sala ya toba. Akimaliza sala ya toba, anapata mafundisho ya awali. Akipata mafundisho ya awali, anaanza kufundishwa, anabatizwa na maji mengi. Akimaliza kubatizwa, process inayoendelea, mchungaji atang'ang'ana naye na viongozi wengine wa kanisa mpaka ajazwe Roho Mtakatifu. Hatua ya kujaa Roho Mtakatifu ndio inaitwa kuokoka. Maana kama mtu ana Roho Mtakatifu, anaweza akafanya dhambi, akapanguza mdomo na akaja kanisani na akafanya huduma. Na aogopi, kwa sababu mtu asiye na Roho Mtakatifu hana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Ndio maana naogopa kutenda dhambi. Siogopi kutenda dhambi maana mke wangu yuko hapa au mume wangu au washirika, niko Dar es Salaam hapa sasa hivi. Nimeshaenda Nairobi, nimewambia jana miaka 8, hakuna mtu anayenijua kule. Lakini nina Roho Mtakatifu, nilikuwa imara. Uimara wako, uimara wangu ni Roho Mtakatifu. Hakuna bingwa wa shetani, hakuna bingwa wa mapepo, hakuna bingwa wa majini, hakuna mtu bingwa kushinda shetani, hakuna mwanadamu. Ni Yesu peke yake anamweza shetani. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Ukisikia mtu anajiita katapila, burudoza, sijui kataveta, sijui nani, muongo wa mchana. Huyo mtu anayesema katapila, burudoza, nani, anakula ugali, anaenda uani, ni mtu. Shetani hali. Shetani hali. Na ana huu mwili. Shetani ameumbwa kwa moto. Na kama ulikuwa hujui, shetani sio mnasema ni malaika. Shetani sio malaika. Ukisoma kwenye theolojia, shetani sio malaika. Shetani ni kerubi. Kerubi wale makerubi wako watatu. Nikuhesabie: Gabrieli, nani yule malaika mkuu, nani? Michael, Mikaeli, Gabrieli na shetani. Wanaitwa makerubi. Ni wale ambao wanakaa ikulu, mahali Mungu anakaa, kwenye bwalo la Mungu, wanazunguka. Yaani Mungu huyu hapa, huyu hapa. Wanakaa hapo, wanamwambia Baba. Shetani alikuwa anamwambia Mungu, leo nikuimbie nini? Anamwambia wewe imba, napenda nyimbo zako. Na wanasema wanazuoni, Mungu alikuwa anampenda sana shetani kuliko. Maana akiinua hakuna kitu Mungu anapenda kama sifa. Ndio maana jana nikang'ang'ana hapa, viongozi wa sifa waini kanisani, leo umewahi. Mpaka baba amenipigia, njoo leo watoto wako wamewahi. Viongozi wa sifa angalieni, mmewahi, Mungu ameteremka leo hapa. Mmeona leo? Maana sifa ndio inamteremsha Mungu. Sifa ndio inainua Mungu kwenye kiti chake atembee. Sifa anaanza kutembea kuangalia watoto wangu wananiabudu, wananisifia. Maana Mungu akisifiwa ndio chakula chake, anafurahia. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Bingwa wa kumshinda shetani ni Bwana Yesu. Bingwa ni Bwana Yesu. Hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna katapila, hakuna mtume, hakuna nabii wala dada yake. Hakuna. Hakuna anayemweza. Shetani amekaa mbinguni. Huyu anayejiita nani hajawahi kumuona malaika hivi. Halafu unatamba. Ndio maana Mungu anafanya kazi na watu walionyenyekea. Ukianza kujivuna Mungu anaondoka. Kilichomfukuza shetani mbinguni ni kiburi. Kiburi ndio inazalisha dhambi zote unazozijua wewe. Kiburi. Ukishakuwa na kiburi, mawasiliano yako na Mungu yamekwisha. Mungu hana kazi na wewe tena. Kwa nini? Kiburi ni ishara ya kuwa wewe unamdharau hadi muumbaji wako ambaye ni Bwana Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Roho Mtakatifu akiondoka ndani ya kanisa, yanazaliwa mambo ya aibu. Dalili ya kuwa kanisa liko mwishoni, nenda makanisa mengi, ukitoa hapa kwenu, Nenda makanisa mengi, hakuna hichi unachokiona hapa. Nenda uone maajabu. Sijasema mko 100%, hata mimi siko 100%. Mimi ni mwanadamu, nina madhaifu yangu, lakini sina dhambi. Na nasemaga mpaka kanisani kwangu madhabahuni, nina madhaifu lakini sina dhambi. Nawaambia washirika wangu nina madhaifu ya kutosha. Umesikia nimeongea pale na mama mchungaji, tumekusema ni sawa, tunaongea maana tuna midomo na sisi ni wanadamu. Hata wewe unatusemaga tunakusamea, hamna neno. Na wewe unatakiwa utusamee, hata sisi ni watu. Wala sifichagi mimi, nanyooka. Sisi Wamasai ni wazungu, tunanyooka. Unakuta mchungaji anajiita Mungu, hakuna. We ni mtu. Sisi, mimi ni mtu hapa nilipo. Na huwa nawaambia wanangu nakosea. Sasa nakosea. Na unatakiwa useme baba akosei, baba anatereza. Baba akosei. Tumia bakuli lako kujaza uji na chai, nyamaza. Baba akosei wewe. Baba anatereza. Mama yako akosei, anatereza, hakosei. Naendesha biashara ya Kariakoo kukachifu watu wazima. Wewe utakwenda na maji. Utakwenda na maji. Wamasai mtoto akikosea, mtoto huyu mzee nikimpeleka kwa baba yake, namwambia njiani wakati nampeleka, sisi Wamasai, kubali njiani kwamba wewe ndio umekosea. Ili tukifika kesi imeisha, unaporomoka mzee, kesi imeisha, unatoa faini, yanaisha. Njiani akinikatalia simpeleki. Maana baba yake hawezi kukosea, wala mama akosei. Mtu mzima akosei, anateleza. Nyie wa 2000 na 2010, shikeni adabu. Shika adabu. Mzee, naona sasa hivi mzee unaenda vibaya, mzee, mami, mazaa, unakosea kosea mazaa, unamwambia mama yako mazaa, mazaa, unamuonyesha mtu mzima kidole, mazaa. Mama anaweza akakuacha akasema, mwanangu unaniwekea mkono huku tena siku hizi, umekuwa baba. Haya mwanangu, asante. Wewe tunaona uko salama, nenda. Kuna kijana alitoka Ngaramtoni ya juu, akamtukana tukana baba yake, mtoto wa mchungaji, akamtukana tukana baba yake. Kamtukana baba yake, baba yake akainamisha kichwa chini. Akatoroka kutoka Ngaramtoni ya juu, mtoto wa mchungaji yule rafiki yangu naye namba yake. Akatoroka akaja kununua bodaboda Dar es Salaam. Akachukua bodaboda ya mkopo akawa anaendesha. Akaendesha miezi 6. Mwezi ilipofika mwezi wa 7, akakanyaga na lori usiku. Akakatika katika miguu kule, mkono kule, kichwa kule. Wakachota vile viungo wakaweka kwenye sulfate, sandarusi zile za kubebea miili ya marehemu. Wakapeleka Muhimbili mochwari. Mungu saidia, alikuwa na vitambulisho, ndio akasoma soma, akasachi simu yake, akaona namba ya jina lake na la baba yake, wakapiga. Baba yake akasema, mimi sina mtoto aina hiyo. Mimi sina mtoto aina hiyo. Labda ni mwingine. Wazee Malaigwanani ndio wakaenda kuomba radhi. Akasema basi, wazee wakamwambia, sasa baba, ukikataa amekufa, ukikataa basi kubali azikwe. Akasema kwa sababu mmekuja, siwezi kukatalia wazee. Sisi huwezi kukataa watu wazima. Ukikataa watu wazima unalaaniwa na wewe. Yaani wakishakuja watu wazima basi inabidi tu kubali. Tayari Malaigwanani walivyoenda akakubali. Mtoto akachukuliwa kwenye mfuko hivi. Sisi tumeenda hivi. Mfuko hamna kuangalia mwili, maana hamna mwili, ni vipande. Vipande. Akapelekwa, tukazika, tukaondoka. Kujibishana na watu wazima. Kama unataka maisha marefu, heshimu baba yako, mama yako, heshimu mchungaji wako, heshimu watu wazima, hata kama hajakuzaa. Lakini unaona huyu baba, huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni dada, huyu ni kaka. Heshimu watu. Na uwezi ukaheshimu Mungu kama unadharau watu. Wewe ni muongo wa mchana. Unajua saa nyingine ni heri useme uongo usiku, lakini kama unasema uongo mpaka mchana ni hatari. Sawa, ni hatari sana. Ni hatari. Huwezi kumheshimu Mungu aliye hai wakati unadharau watu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Sikiliza, Mungu anatumia watu na shetani anatumia watu. Ukikaa na watu vizuri utaheshimika na utakula mema ya nchi. Mtu mmoja aseme amen. Wewe umeokoka usalimii watu. Unapita mtaa unaokaa usalimii watu, wasalimie. Eti wanavuta sigara, ni walevi, wanajiuza. Kama wanajiuza, wewe inakuhusu nini? Wanakufanyia wewe hiyo dhambi, hiyo dhambi inakuhusu nini wewe? Hivi sigara yangu mimi navuta, sijakombolewa. Wewe inakuhusu, wewe hujavuta, wewe hujavuta. Wewe hujavuta. Mtu akiingia kanisani anajifanya mtakatifu, sijui mtakatifu, sijui mtakatifu nani. Hata sisi ni wenye dhambi tuliyesamehewa. Na wewe wasalimie, waombee, washuhudie na wao waokoke kama wewe. Acha kiburi cha wokovu. Na sasa hivi tunalaumiwa sana, baba mchungaji lokola tusalimii watu, tuna kiburi. Mtu anapita na dengua. Achana na hawa, unasikia mpaka wale wanasikia, achana na walevi, walevi hawa. Achana na walevi hawa. Hawa makahaba. Kuna mchungaji mmoja kule Arusha alimfuatilia kahaba mmoja, kuna mahali panaitwa Mrina Arusha, wanajiuza makahaba. Alimwandama dada mmoja, yule mchungaji rafiki yangu, alimwandama mpaka akaokoka yule dada. Yule kahaba akaokoka, sasa hivi ni mzee wa kanisa. Alimwandama, akachukua namba ya simu, akawa kama hawezi kwenda hapo, akishindwa kuingia pale, shauri ya kukaa uchi, anamtumia message, anamtumia WhatsApp maandiko, anamuombea, anafunga kwa ajili yake. Mwisho wa siku yule dada alifunga safari, akaenda kanisa la ule mchungaji, akaenda akasema nimekubali kwamba Yesu Masihi. Leo ni mzee wa kanisa. Kazi ya kanisa ndio hiyo, na sio kudharau watu, kubeza watu, kuchukia watu. Salimia watu. Salamu haigombi. Kama ni mkubwa, shikamoo mama, shikamoo baba, shikamoo kaka, shikamoo dada. Za leo jamani, mmeshindaje? Salimia watu. Kwa sababu ukisalimia watu, ukija wakijua huyu ni mlokole, kuna siku atakuuliza, hivyo unasali wapi? Samani, unasali? Unamwambia nasali pale Kigogo kwa mchungaji Laizer AGT. Ah, basi Jumapili twende wote. Yeye mwenyewe unashangaa mnakuja hapa, anainua mikono mwenyewe. Anasema mimi naitwa fulani bin fulani, natokea Mabibo, nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Lakini tabia yako peke yake ndio iliyomfanya aokoke. Tabia. Anasema mwenendo wenu uko maneno yenu yakolee munyu, ili wale wanaowaona wamtukuze Baba yenu aliye. Mtu mmoja aseme amen. Na hizo ni saini za Roho Mtakatifu. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ana upendo, anasamehe, anaachilia madeni. Unadai madeni miaka 10 na una dalili ya kulipwa, samehe madeni. Mwako ukigonga chini hujapewa, mwambie ubarikiwe, achana na hiyo deni. Utadai mpaka lini? Unadai mpaka unatafuta kumuua huyo mtu. Unawaza moyoni, huyu nikipata nafasi nampa sumu. Unakuwa muuaji, muuaji mlokole. Samehe madeni. Milango yako imefungwa, usamehe madeni. Mpaka mkate 600, 300, 400 ya vitumbua unadai mpaka leo 400. Una miaka 7 unadai 400, na ukipita unamkumbuka ule mama hajakupa 400 yako. Unawaza 400, 300, 600, 400, na wewe upatagi hela mwisho 10,000, 20,000. Ukipata nyingi 50, mlaji anakuja anakula. Wewe upatagi hela wewe. Umepangisha huu mwaka wa 40 unapanga tu. Una nyumba yako. Unazeeka kwenye nyumba za kupanga. Oh, unajua maisha ni kokote. Kokote kivipi wakati unafanya kazi? Kokote kivipi? Si ununue kiwanja Kinyerezi ukajenga. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Roho Mtakatifu akiondoka, hakuna kanisa. Kanisa ni Roho Mtakatifu. Na siku Yesu akirudi, Roho Mtakatifu ndiye atanyakua kanisa. Yesu, Roho Mtakatifu ndiye anakunyakua. Yesu, Roho Mtakatifu ndiye atakunyakua. Yesu alitolewa kwa wafu na Roho Mtakatifu. Na siku Yesu anaondoka na waga wanafunzi anapaa, alipaishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu ambayo ndiye ameachiwa kanisa. Mwenye hatimiliki ya kanisa mpaka tunavyoongea hapa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mwenye kanisa. Ndio ni mali yake. Sisi wote ni mali yake.
Ndio mwenye hati miliki ya kanisa. Kwa hiyo ni lazima mtu awe na Roho Mtakatifu ili ashinde dhambi, ashinde uovu, ashinde tamaa, ashinde mwili, ashinde kiburi, ashinde chuki. Chuki, uadui, masengenyo, umbea, wivu, husuda, wivu mpaka kwenye kwaya. Mtu akiimba vizuri umefura. Mtu akisolo umefura. Huyu naye anajifanya ana sauti nzuri huyu. Una wivu, wewe ni mshiriki. Mtu mwenye wivu ni mshirikina. Yaani kama una wivu hata kama umekaa hapa, wewe ni mchawi, wewe ni mganga. Ni heri ukachukue nyumba pale ujenge mganga maarufu kutoka milima ya Ufipa na agua watu, kafungue, usituague kanisani. Maana hapa hatulogeki na hatulaaniki. Hatulogeki. Piga kelele sema amen. Wivu, wivu. Mtu ametoa sadaka nyingi hapa, nataka nifanye hivi na hivi kanisani, nimetoa milioni 100, umeona wivu, umefura. Wivu. Kuna gari ya Wambulu wanabebaka kitunguu kutoka Mangola inaendaga wanapeleka Kenya. Siku moja nikawa naipata nyuma. Naenda kwenye kikao cha jimbo ile fuso. Imeandikwa hivi: wivu ni hatua ya mwisho kabla mtu hajawa mshirikina. Nikasema huyu mtu ameandika jamani. Kama ni kuandika, huyu jamaa ameandika. Nikasema good message. Akasema wivu ni hatua ya mwisho kabla mtu hajawa mganga wa kienyeji. Yaani wewe mtu akivaa vizuri kanisani umefura, huna amani. Mtu amenunua kanyumba pale umefura. Mama amejifungua vizuri bila operation umefura. Mtu amepata kaafya afya ya machips na chips ya mayai na mboga mboga, yeah. Wakati unene ni ugonjwa, umefura. Maana unene ni ugonjwa, kitambi ni ugonjwa. Mtu mwenye kitambi hawezi kukimbia mpaka pale, anaanguka. Kitambi ni udhaifu. Unene ni udhaifu, sio afya. Japo Afrika wanapenda mtu anatembea kama gorila. Yaani ndio anajulikana sasa huyu ndio ana hela. Lakini angalia wazungu, ulishamuona Bill Gates. Bill Gates ni mwembamba kama hizi mic hapa. Bill Gates tajiri lakini mwembamba kama hizi mic hapa. Mwembamba anatembea hivi hivi. Yaani akivaa nguo, nguo inazunguka hivi, haikai mwilini hivi. Wewe hata hiyo basi hiyo ugonjwa ya kunenepa, wewe una wivu, unamwonea wivu. Na mtu anaumwa. Piga kelele sema amen. Mtu akiimba kama huyo kijana hapa alikuwa anaimbisha haleluya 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 haleluya, akiimba namna hiyo, wewe kule umesha roho yako, yani roho yako imeshakaa hivi, umeshaweka, yani imeshajikuja, yani akanako kanajifanya kanaimba huko, anapiga kinanda kanajifanya kanaimba. Ehe. Ulitaka imbe nani? Si uje uimbe wewe kama ni rais, njoo uimbe. Si unaona na enjoy hapa na kufundisha na enjoy hapa, njoo uenjoy wewe, njoo uhubiri kama ni rais. Njoo. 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 Njoo wewe hapa. Kama ni rais unafikiria. Hapa niko kwenye kitanzi, ndio maana wachungaji wanavaa vizuri madhabahuni, wanaficha matatizo. Suti ni matatizo tunaficha. Hakuna mtu mwenye majanga kama mchungaji, hakuna. Hakuna kazi ngumu kama uchungaji, hakuna anayekuta hata moja. Ukikuta mchungaji anacheka, bahati. Labda amezaliwa sanguine, lakini kucheka cheka mchungaji ni bahati sana. Ukicheka mara moja unasikia janga, unanuna mwezi. Unaomba tu mwezi mzima. Mungu mmoja aseme amen. Aya, namba mbili, nimeondoka hapo. Ya pili, twende pamoja. Ya pili, nimeondoka hapo. Roho Mtakatifu, zingatia hiyo. Na kila mtu awe na daftari na kalamu kanisani na Biblia. Usije kutukodolea macho hapa. Mimi sio kingamuzi chako. Mimi sio DSTV yako wala Azamu yako. Hujaniwekea vocha ili niongee hapa. Tushirikiane ibada iende. Mimi sio kingamuzi chako wala mimi sio kombe la dunia. Andika, soma, andika, soma. Mimi sio Messi wala Ronaldo. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
Mambo ya kuja katani shoti kuleta sokoni, tunaenda na mfuko Marlboro, sulfate. Hata kama una hela unaweka mfukoni, mtu anaweza kukupa 10,000 ukajaza mangogo hapo, kitunguu chungu, watoto wanakula jioni. Kama una mfuko wa 500 utaweka nini? Zamani tuko jangwani, unaweka mfuko hapa, naenda mjini hapa, mtu ajui. Mchungaji, basi mchungaji ubarikiwe, na ananishika mkono 5,000. Na zunguka zunguka tena mwingine ananishika 5,000, 10 tayari, naingia Kilombero. Najaza mfuko nti. Ukitaka kununua mfuko 500 tena, maana yake hiyo ile inapungua. 500 ni fungu la nyanya la kula wiki nzima. La kula wiki nzima, alafu wewe una mfuko. Sasa unakuja kanisani shoti kulia, kuja kuangalia. Hata mtoto akitaka kuzaliwa lazima kuwepo na ushirikiano kati ya mama anayejifungua na mtoto aliyoko tumboni. Mtoto anakujaga mwenyewe kwa amri ya Mungu. Wewe saa imefika, toka. Ndio maana linakuja lenyewe. Lazima atoke. Amri imetoka kule. Lakini kama hafanyi amri, kisu. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Namba mbili, jambo la pili ambalo linaonyesha ya kwamba kanisa, Yesu anataka kurudi kuchukua kanisa lake, ni maombi ya kweli kupotea makanisani. Maombi ya kweli. Nimesema wakati naanza ujumbe hapa, mnajitahidi. Na nimewatia moyo kwamba mnajitahidi. Nitarudia na Jumapili. Maana kuna washirika wa Jumapili kwa Jumapili, wale vingunge, wale vingunge tunaoita vingunge. Ye katikati ya wiki amepata hela bila kutahiriwa roho. Amebahatika hajapitia jangwa. Kwa hiyo hana adabu. Hakuna ibada ya Jumapili kwa Jumapili. Ibada original ya mtu ni Jumatano, kama mnaingia Jumatano au Juma ngapi, kadiri ya maelekezo ya mchungaji. Lakini ibada inayoonyesha wewe umeokoka ni katikati ya wiki. Kama huwezi kusali katikati ya wiki na mikesha, wewe ni sifuri, zero. Unahangaika. Jambo lingine ni maombi. Maombi ya kweli, ya kweli yatapotea na watu watakuwa wanachukia maombi kuliko chochote. Hata viongozi wa sifa kwa hili kanisa nimewasifu. Nimesikia nyimbo zinaimbwa, nikasikia nyimbo zetu zile za zamani. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa milele, wa milele. Nikasema hawa vijana wako vizuri. Siku hizi, ukitaka watu wakupende kanisani, hawa ma.com wa 2000 na 2010 hawa, ukitaka wakupende wewe weka zile nyimbo hayaya hayaya ya. Unajiuliza, huwa nawaangalia pale kwangu nasema hii hayaya. Hivi kweli Mungu anaimbiwa hapa kweli? Yaani hayaya ya. Yesu wa baraka. Najiuliza ni wapi Yesu, wapi amesema Yesu wa baraka? Ni wapi amesema unapomlazimisha Yesu wa baraka? Amesema Yesu wa baraka. Haya ya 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 ya. Haya ya, kuna mikono inawekwa hivi wanazunguka. Haya ya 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 ya. Sijui baraka dabo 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 dabo. Nani kasema Mungu anatoaga baraka moja? Nani kakudanganya? Nani kasema? Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Yaani ukiimba, ukimwimbia Mungu zile nyimbo ambazo zinamtaja, zinamlenga moja kwa moja, anateremka. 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 Nataka nikwambie, mnaweza msiombewe siku hiyo, mtu asiwaekee mkono, lakini wakati unatoka kwenye ule mlango umeshapona, buheri wa afya njema. Nakwambia anateremka. Lakini nyimbo za ovyo ovyo ambazo hazina nyuma, hazina mbele, sijui ruka Kimasai, ruka Kingoni, ruka Kidengereko. Mungu anarukiwa Kidengereko, kwani akijui?
Mungu awabariki viongozi wa sifa wa mahali hapa. Mungu awabariki viongozi wa sifa wa mahali hapa. Sema amina iliyoshiba. Luka 18. Luka 18:1. Leo nataka nikutamkie baraka na kesho na Jumapili, mpaka Jumapili tumefahamiana. Kama hatujafahamiana basi wewe ni kunde isiyoiva. Mbaazi ambaye haivagi inakuja juu. Lakini mpaka Jumapili tutafahamiana. Na Jumapili mchungaji kama inaruhusiwa tufanye asubuhi na jioni kama inakubalika. Niko tayari baba, mimi nimekuja kwa kazi hii. Niko tayari. Na sinunguniki hata nikichoka, nachoka kwa ajili ya Bwana. Nilimtumikia shetani vizuri, nataka nimtumikie Mungu vizuri, nimalize kazi vizuri. Na siku nikiondoka duniani nisidaiwe chochote. Nilimwambia Mungu nisaidie nimalize mwendo sawa sawa. Mtu mmoja aseme amen. Luka 18. Luka 18. Twende Luka 18 mstari wa kwanza, alafu nikupe eneo hilo kidogo, alafu twende kwenye kipengele kingine, alafu tufanye matamshi baadaye ya baraka, na lazima mtabarikiwa. Kama kuna mgonjwa, kuna mtu mwenye shida, sijui kuna nini, sijui una kazi, sijui biashara, hii wiki mpaka Jumapili basi siku nikirudi utakuwa unashuhudia miujiza ya Mungu hapa. Mungu wetu anaishi. Luka 18:1 anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mstari wa pili akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo kulikuwa na mwanamke mjane aliyemwendea akisema, nipatie haki adui na nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Mstari wa 8, mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, wa 7, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia. Mstari wa 8, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Yaani maana yake uombe, uwe umejibiwa, uwe ujibiwi, uwe unajibiwa, uwe ujibiwi, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu hawai wala hachelewi, anakuja kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Na Mungu ni baba mzuri sana. Mungu ni baba mzuri sana. Yaani Mungu anaweza akakunyima kitu unachokiomba, gari, Mungu akakunyima gari au nyumba, akakujaza roho ili baadaye akikupa nyumba uwe na adabu ya kutumia. Anamtanguliza Roho Mtakatifu kwanza, sio hela. Mungu ni baba, baba mwema, baba. Mungu ni baba. Endelea kuomba. Haijalishi maombi yanayoelezwa kwenye hii Luka 18. Inasemekana maombi, mtu aliyejaa roho, mtu aliyeokoka, anayejifahamu, ni lazima aombe, awe anajibiwa au ajibiwi, aendelee kuomba. Unaomba hata kama ujibiwi, unaendelea kuomba. Unaomba kwa sababu Mungu anabaki Mungu, haijalishi umeomba hajajibu, yeye anabaki Mungu. Na hakuna kinachombadilisha, yeye ni Mungu. Mtu mmoja aseme amen. Walokole wa leo wala chips na mayai ya plastiki ya Mchina. Hutaki kula makande na ugali, unakula matakataka, mchele wa Mchina, mchele wa plastiki, mayai ya plastiki. Umeacha ugali na miogo, umeacha makande na ngararumu.
Leo ukiambiwa tuombe unashangaa. Asante. Asante. Nakushukuru Mungu. Asante Baba. Asante. Naona leo kama roho yangu inaenda mbio. Mayai ya plastiki. Mayai ya plastiki. Chipsi. Unajaza mafuta, soda, energy. Mtengeneza energy mwenyewe anywe, wewe unakunywa. Maana una betri, betri zako zimefeli, fuse zimeungua, unatembeza kichwa na tumbo tu. Una akili. Tuombe, huwezi kuomba, unywe maji. Unaambiwa unakunywa maji lita ngapi? Ah, mimi nakunywaga, umekunywa soda mbili leo. Umekunywa maji? Hapana. Maji nikinywaga maji nasikia kama kutapika. Wakati mwili wako unaendeshwa na maji 75% ni maji. Mtu anadhaniwa na lita 2 ya damu kama sio 3. Ndio maana damu ikizidi kichwa kinauma, maji yakizidi kichwa iumi, maana maji haizidi, maana inatoka. Maji ndio inaendesha mwili. Ndio maana ukianguka hapa pap, cha kwanza kufika hospitali wanakuwekea drip. Kwa nini wasikuwekee damu? Kwa nini wasikuwekee damu? Maana watu hawanywi maji, wanakunywa masoda na matakataka. Huwezi kuomba kama hauna maji kwenye mwili. Mwili unaendeshwa na maji na sio damu. Mtu anakula rumbesa la ugali liko hapa, lakini hajala hata parachichi moja wala chungwa moja. Machungwa yamejaa, naona merara hali. Akimaliza lile rumbesa analeta soda mbili, anamimina kaka. Maparachichi yamejaa humu, mandazi nini nani maparachichi manini haya unaita nini haya maepo manini machungwa hagusi. Rumbesa, watoto wadogo wanapewa soda, mtoto anakunywa soda hata 3 kwa siku, majuisi, masukari. Watoto wadogo leo ukienda hospitali unaambiwa mtoto mdogo moyo umepanuka, mtoto mdogo ana sukari, anatoa wapi? Wazazi. Mtoto akifanya kimbia kamletee soda, anataka soda, kamletee akifanya unamkata kibao cha kwanza, kibao cha pili anaenda kulala. Yaani unamweka kofi moja hilo, anaenda kitandani analala mwenyewe. Na kiu ya soda inatoweka. Cheka cheka na watu ambao hujawaleta duniani. Umeleta watoto wako duniani wewe. Watoto ni mali yako. Una akili unatembeza bongo lala. Watoto ni mali ya Mungu, sio mali yako. Watoto ni mali ya serikali, sio mali yako. Kama huwezi kuweka kucha wa mama, unaweka kucha, unafuga ili ni kucha moja kwa ajili yao. Yaani ukipiga kucha moja hapa unatoa nyama, anaenda kulala mwenyewe. Yaani huku nina alama za mama kote huku, mama alikuwa ananifinya huku kote huku. Huku nina alama, anachukua ule mundu wa kukata ndizi. Ananiambia sogea sogea, nimeiba nyama jikoni. Niambia sogea sogea sogea. Sogea hapa, njoo nikutume kwenye kibanda pale. Nikisogea kinidaka. Na ile mikono ya mama wa zamani inafanya kazi, yaani mkono utafikiri jembe. Akikushika akiachia anatoa nyama hapa hapa. Yaani mkono wa mama umekoma kazi. Wa mama leo hata wafui, ananunua mashine ya kufua anaweka hapa. Eti mimi nafua na mashine. Kuna mashine mpaka kusonga ugali. Wajinga wakubwa. Wajinga. Kazi ni afya, kazi ni afya, kazi ni afya, kazi ni afya. Baba ameishi miaka 94, mama akapiga 80. Ndio akaondoka. Leo tukifika 70 bahati nini? Mpaka mashine ya kusonga ugali, mashine ya kupika. Mama hajui kukaa jikoni kusonga ugali leo, kukanyaga lile lina nini lenye midomo miwili lile linaitwaje? Anakanyaga ili asonge ugali. Kimeletwa vibatibati, mtu anafanya hivi, ndio maana ugali wenyewe unakuwa kama uji, uji. Yaani ukila ukifanya hivi ugali utafikiri unakula uji. Ugali haukomai, maana hawawezi. Tunakula vyakula vya hovyo. Tuombe sasa. Haleluya, haleluya. Dakika 10 nyingi. Haleluya, asante Yesu. Unaona watu wameshainama hapo. Inabidi sasa mchungaji aseme Bwana Yesu asifiwe jamani sasa basi maombi yameishia hapo. Maana atafanyaje? Watoto wamenyamaza. Atafanyaje? Anamaliza ibada. Tuko mbele zako kuisha. Watu hawana puli ya kuomba. Kwa nini? Vyakula Tabia nyingine, Roho Mtakatifu hayupo, ametoka. Anayetusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu. Unatembea na chuki, usamei watu waliokukosea. Unatembea na chuki. Huu mwaka wa 8 unatembea na mtu hapa, una kinyongo, umeokoka una kinyongo. Nani kakwambia wokovu ni raha? Kama hutaki shida, toka kwenye imani hii. Imani hii ni imani ya mateso. Na kama hutaki toka. Nenda kazururu huko duniani, kaangalia mashamba yako, ng'ombe wako na makondoo na maduka yako, uende kuzimu vizuri, hamna shida. Imani hii ni imani ya mateso. Na ukitaka kujua, unamsamehe mtu ambaye amekukosea, hata kama huyo mtu amekukosea, wewe unalipa gharama ya kumsamehe, ndio uwe umeokoka. Umeokoka, unalipiza kisasi. Sasa hivi umekaa hapo na watu moyoni. Oh, nilibakwa nikaachika, mume wangu alinifukuza. Kama wewe ndio una mdomo, utaacha kufukuzwa? Una mdomo chiriku. Mama ndani ya nyumba, wanaume hawataki kelele, ndio maana wana hii hapa hii breki. Wanawake hawana. Mwangalie mtoto wa kiume, hii hapa hii breki, wanawake hawana hii. Mwanaume hataki kelele. Ukishamwambia mwanaume mara moja, sukari imeisha, funga bakuli, nenda kangojea ataleta. Makelele, nimekwambia sukari imeisha, hujanijibu. Unanidharau. Amekudharau, angekuweka ndani kama anakudharau, angekuleta hapo. Si amekuleta hapo ndani anakudharau. Mke wangu ananitaniaga. Juzi nakuja huko ananiambia, mbona kama baba unipendi? Mbona uniagi? Unipigi hata busu. Nikwambia nikupige busu mara ngapi? Nimekupiga busu miaka yote, tumezaa watoto wote hao. Nikupige busu, nikupige miaka mingapi? Hebu niache bana. Nenda kanisani kaombe huko. Masaa yote nakupenda, darling, honey, sweetie. Masaa yote mpaka uweze hata kuwaza mambo ya Mungu, unakosa maombi, honey, sweetie, sijui pipi kali, pipi nyeusi, sijalala leo, baby. Baby, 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 mpaka mnachelewa kanisani, baby, baby, baby. Mnachelewa kwenye ibada, baby, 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 baby. Baby nini? Mtu umemweka ndani, hujambebisha bado, anakaa ndani kwako. Anakula chakula chako, umelipa na mahari, hujambebisha bado. Sasa unipendi, mama ananiambia, nikamwambia sikupendi. Juzi usiku amenipigia simu, jana. Juzi sijui mbona hujanipigia jana. Nikamwambia mbona wewe upigi? Mbona wewe upigi mama? Tupigiane simu, hata mimi nataka nitiwe moyo na wewe unataka tutiane moyo, sio mimi tu. Mimi sio trekta yako. Mtu mmoja aseme amen. Yaani wewe unajitegesha mume wako tu ndiye akupigie simu. Umemwajiri. Umemwajiri wakati yeye amelipa mahari kwenu. Oh, hujanipigia leo mchana kutwa. Apige simu, mtu anahangaika kukutafutia chakula. Akifika tu unaanza kumuorodheshea hela ya kusikia kufanyaje, unaona mashangingo wanaosuka, rangi za kucha, na rangi za kucha zinatoka kuzimu, mawigi. Hapa naona mko vizuri kidogo, neema ya Mungu imesimama juu yenu. Mawigi ana makatani anatoka kuzimu, makatani. Rangi za kucha zinatengenezwa na ibilisi. Unapaka marangi kwenye vidole, rangi nyeupe hapa, bluu, kijani kibichi, huku umeokoka. Una tofauti gani na kahaba? Una tofauti? Kahaba anapaka na wewe unapaka, una tofauti gani? Unavaa makatani, makatani, matakataka. Kama una nywele, susuke za kwako. Sunayo, suka. Unang'ang'ana na matakataka marangi, mama una watoto wanne makubwa kama hawa hapa, wana ndevu wasichana kama huyu. Binti anaweka kucha na wewe unaweka, unashindana na watoto. Na umezaliwa miaka ya 60, kubali muda umeenda. Sema muda umeenda, kubaliana jamani, nimekongoroka. Mama na miaka 60 anavaa suruali. Unalikuta anatembea mjini na yeye na mtoto. Na hii slender bolt ilishakatika, anatembea hivi kama bata mzinga. Na yeye anang'ang'ana na suruali ya wanawake inataka kiuno kilichosimama ili itembee. Unashindana na watoto. Miaka ya 70 umezaliwa miaka 60, umesha kongoroka. Kubali umekongoroka, vaa madira, nenda muabudu Mungu, nyamaza. Siku zimekwenda. Utahangaika mpaka utakufa kibudu kwa aibu.
Mimi hapa, sisi Wamasai tuna mila zetu nzuri sana. Wamasai wanasema rika hili likisha kuwa tunajua sisi ni wazee. Sawa? Kama mimi hapa, sisi ni wazee tayari, wazee sisi tushapita. Wako wanaoitwa makorianga tayari ni wazee. Kuna wanaoitwa manyangulo sasa ndio vijana. Yaani Korianga ukimkuta sasa hivi ni mzee na anakaa kama mzee, mke wake anakaa kama mzee, ile ya Kimasai original kabisa. Na ni nzuri na wanavaa vizuri wale wa mama wale. Huku mjini huku. Mama na miaka 65 anataka awe kama msichana wa miaka 20. .com. Mtu aliyezaliwa 2011. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ila hapa kanisani kuna Mungu hapa. Hapa pana Mungu. Yaani hata wanaume wa mama mko vizuri. Yaani hapa nachofanya na wazibua muamke upya. Piga kelele sema amen. Mwangalie jirani yako, mpe mkono, mwambie tutafahamiana mpaka Jumapili. Mwambie hamna shida, tutafahamiana. Tutafahamiana. Marko 11. Twende Marko 11, tuondoke niseme kipengele kimoja tuamke baraka. Marko 11. Marko 11. Yaani nataka niseme kaeni kwenye maombi. Kaeni kwenye maombi kama mnavyofanya. Nataka niwahakikishieni mtakula mema ya nchi. Kaeni kwenye miguu ya Bwana Yesu. Utachekwa, utadharauliwa, utaambiwa una elimu, mjinga, una hela, utaambiwa. Lakini usisikilize watu wanaoongea. Mdomo ni mali yake, halipi kodi wala halipi. Ingekuwa ina luku ya umeme angepunguza kuongea, maana luku inatoka nyingi. Lakini kwa sababu haili luku, atapiga rrrr yake, wewe ng'ang'ana, kuna siku atakuja kukupigia magoti kukuomba msaada. Sisi tulikuwa tunaenda kanisani, tulienda kanisani, tulienda kwenye maombi miaka hiyo, miaka 13. Tulichekwa. Leo hao waliokuwa wanatucheka wanatuheshimu. Tulisema hatumwachi Yesu, kama ni kufa maskini wacha nife, ila mimi na Bwana Yesu na simwachi. Marko 11. Naomba tende haraka pale. Ngoja nikusomee ili andiko hapa. Nataka nikufundishe kuokoka kamili. Ndio maana nasema lazima tuombe. Yaani epuka udhururaji ambao huna maana. Acha udhururaji ambao huna maana. Tembea tembea kwa barabara unahesabu magari. Na wewe una hata basikeli, una kuku. Sio ulio upewa hata basikeli. Unadhurura kuangalia magari ya wachawi, unadhurura. Njoo jifiche, ng'ang'ana na Mungu. Mungu hamtupi mja wake. Hamtupi. Marko 11. Naomba nisome mistari miwili. Mstari wa 25 na 26. Nayo inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, yani kuomba, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Angalia 26. Lakini anasema kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Angalia mstari wa 25. Kila mnaposimama kuomba, kusali, kuomba, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Samehe watu wanaokutesa, watu wanaokunyanyasa, watu wanaokudharau, watu wanaokucheka, hata kama ni ndugu zako, wanaokudhihaki, wasamehe. Samehe maadui, samehe watu wanaokuwinda wakuue, waombe heri, ili Mungu aingie vitani apigane kinyume chao.
Samehe mtu aliyekurusha hela. Samehe mtu aliyekubaka akakuterekeza. Msamehe mke wako baba. Mama, msamehe mume wako. Msamehe hata kama amekufanyia nini, msamehe. Watoto wasemeni wazazi. Mtoto, baba yako ni kweli amekukwaza, unajua, weka moyoni, lakini ukienda sema baba nimekukosea, nisamee, ili utoke na baraka. Msamee baba yako mtoto, msamee mama yako mtoto. Baba wa baba wa mama, sameeni watoto mliowazaa. Samee mtoto hata kama amekosea nini, fika tu mahali mwachilie aende, mwache, msamee. Anaweza akaja kuwa bora kuliko unapofikiria wewe. Njia za Mungu hazitabiriki. Mtu mmoja aseme amen. Piga kelele sema amen. Na kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Samehe maadui. Ni marufuku mtu aliyeokoka kutembea na kinyongo, na ni hatari. Sikiliza, maombi yako yanazuiliwa. Soma mstari wa 26. Maombi yanazuiliwa. Soma 26 uone. Sawa. Ngoja nikuonyeshe chanzo cha maombi yetu kutokujibiwa. 26 anasema nani kama, anasema lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Yaani maana yake hausamehewi na maombi yako hayatajibiwa. Uliambiwa zamani, wakati unaokoka uliambiwa kwa Yesu ni tambarare. Kuna zile nyimbo, tambarare kwa Yesu hakuna milima, tambarare kwa Yesu hakuna milima. Kuna mtu alikwambia hivyo? Alikudanganya kule barabarani. Kanisa la EGT sio kanisa la mitume na manabii. Kanisa la EGT sio ministry. Kanisa la EGT sio kituo cha maombezi. Kanisa la EGT ni kanisa takatifu linalowaandaa watu kwa ajili ya unyakuo na kwenda kuingia mbinguni siku moja. Wala hatufanyi biashara kichaa. Ndio maana tunakufundisha uombe mwenyewe, ufunge mwenyewe, tafute Mungu mwenyewe, ili hata ukienda mahali hakuna kanisa utajisimamia mwenyewe. Na hautaenda kwenye mataputapu, utajisimamia mwenyewe. Mimi nachunga wanajeshi wanaenda huko. Mmoja alienda sijui kama Love Kenya, alienda Sudan. Alikuwa ananitumia message ananiambia, Pastor, hamna makanisa, tunakusanya kwenye hema moja, mimi nimekataa kwenda. Akaniambia, mchungaji, siendi, naabudu ndani. Pale kwenye chumba chake anakokaa, kwenye hiyo hema amepewa chumba chake, alikuwa anasema, mchungaji, naomba hapa, umenifundisha, naomba hapa, siendi, siendi. Na hajaenda mpaka amerudi. Tunakufundisha ujisimamie, tunakufundisha ukamuone Mungu. Tunataka roho yako, hatutaki hela zako, tunataka roho yako. Hela utatoa, maana imeandikwa tutoe zaka, sadaka na matoleo mengine tutatoa, lakini lengo letu ni roho yako. Ukikataa kumtolea Mungu sadaka, michango na vitu vingine vilivyoandikwa, na wewe hauli, hautakula na wewe. Hakuna fujo, ila na wewe huli. Ukipata inapita huko. Sisi hatuhangaiki na wewe usileta milioni 1, milioni 2, milioni 7. Hatuna hiyo biashara kichaa. Sisi tunaomba tu. Si hutaki kutoa, na wewe uli. Utakula kwa shida, itakutokea puani, kwenye masikio na sehemu yoyote ambaye kuna mali ya kutokea. Itakutokea. Utashangaa wewe mwenyewe. Wewe kula cha Mungu uone, vitu vya Mungu haviliwi, haviliwi. Shingo ya wazee hailiwi. Wamasai, shingo ya wazee hailiwi. Tunachinja mbuzi, cha kwanza peleka maini kwa wazee, peleka kidari, peleka shingo ya wazee, wazee hiyo ingine kuleni utumbo, pelekea wamama na olomori, peleka kule ndani kwa wamama. Na yenyewe ukila wamama watakutoa nyongo. Olomori na utumbo. Alafu unakula fungu la 10. Alafu unavuta mdomo unasema haleluya, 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 haleluya. Tumwambie Bwana, tumwambie. Unamwambiaje? Mwizi, mwizi mkubwa. Unamwambiaje mwizi mkubwa? We ni mwizi. Mtu ambaye hatoi zaka ni mwizi.
Na msimpake mafuta kwa mgongo wa chupa. Mwambie mtu ukweli, achague kusuka ama kunyoa. Full stop. Hizi ni siku za mwisho, tuambiane ukweli. Ukinichukia hamna shida, naondoka Jumatatu. Tutaonana mbinguni. Kwani kuna shida gani? Lakini tukuambie ukweli, mtu ambaye hatoi zaka ni mwizi. Unamuibia Mungu, roba. Kuna kitu inaitwa rob, rob, kurob. Unamshika Mungu kabali, unamnyang'anya. Njoo wewe mdogo mdogo, wewe njoo nikuonyeshe. Sawa, roba, angalia huku. Sawa, unakutana wale majambazi wa usiku, wale wanajua. Wakutana usiku unamkaba. Tosi, tosi. Alafu anaanza kufanyaje? Anamsachi, anamsachi, tosi, tosi. Sawa. Hii ndio inaitwa robbery. Ameshtakiwa kwa kosa ya robbery. Wewe si umeokoka, una mwisho wa mwezi ukipata hela yako unamshika Mungu hivi. Toa, sitoi, sitoi zaka, sitoi. Unamrobu Mungu. Na Mungu kwa sababu ni mpole, yeye ananyamaza tu. Ila na wewe itakutokea puani, hiyo fungu la 10 itakutokea puani na kila mahali ambayo inaweza ikatokea. Mbona unaondoka na sijakwambia uondoke wewe, simama pale. Unaenda wapi? Simama hapo nikuruhusu. Pale pale. Simama pale. Mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Yule kule ni Bwana Yesu. Yule ni Bwana Yesu. Ukiomba siku ya kwanza unapiga hatua. Ukiomba siku ya pili unapiga hatua. Ukiomba siku ya tatu, ukiomba mwezi wa 4, ukiomba mwezi wa 5, ukiomba mwezi wa 6, Yesu anakukumbatia. Mnaniona? Ukiendelea kuomba na kuomba, Bwana Yesu anakuwa rafiki yako, anakushika mkono namna hii. Anakuwa anakuuliza, unataka nini mwanangu? Leo nikufanyie nini? Unatembea? Twende, usiogope, wewe usijali, kuwa na amani. Unaona? Yesu anatembea na hivi. Niwaulize, ukiwa na Yesu namna hii, pepo gani, shetani gani, ugonjwa gani unaweza kukusogelea? Hebu toeni majibu. Kuna pepo linakuja hapa? Yaani mmekuwa mabesti na Bwana Yesu namna hii. Anakuja shetani. Akikuona tu hivi anatoroka yeye mwenyewe. Anasema, jamaa naye moto yule. Sawa, mnakuwa marafiki. Yesu akasema siwaiti tena ndugu, nyinyi ni marafiki zangu, ndugu zangu. Maana yake ndio maana nenda kakae. Shetani anapinga nini? Maombi. Anaeneza chuki. Chuki inazuia maombi. Chuki, kinyongo inazuia maombi. Chuki. Ukiwa na chuki, ukipiga magoti kuomba, ule mtu ambaye hamuelewani ndiye anaanza kuja. Ulishachunguza? Yaani ukisema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako jioni ya leo katika ukishaanza tu tumefunga macho hivi, shetani anakuletea ule mtu anakuambia angalia huyu mama muelewani, unaona mama fulani, mama nani huyu hapo, mama Mary huyu hapo, unaona muelewani na mama Mary. Wewe anaanza kukusomea, unaomba nini wewe? Wewe unaomba nini? Wewe nyamaza wewe. Wewe ni mwenye dhambi tu, wewe zero. Uelewani na huyu unaomba nini wewe? Na shetani anajua maandiko. Unampendaje Mungu wakati uelewani na huyu? Anakuzomea. Ndio maana kuna watu wakisema tuombe anainama. Unamwona ameinama, amelalia kiti au amepiga magoti, amelala, amepotea, na wengine mpaka wanakoroma baadhi ya makanisa. Unamsikia kabisa. Ukisema tuko mbele zako anaamka. Amezomea mpaka ameshindwa kuomba. Na ndio maana ni lazima kusamehe. Lazima kusamehe. Lazima kusamehe ili ufungue milango. Kutokusamehe inazuia baraka, inaharibu kazi, inaharibu ndoa, inaharibu kila kitu. Kutokusamehe. Kipengele cha mwisho. Cha mwisho kwa leo. Kama unaandika andika. Kipengele cha mwisho inasema, kipengele cha mwisho kinasema dalili nyingine ya kuwa Yesu anakaribia kurudi ni watu Waliookoka kufanana na watu wa mataifa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Dalili nyingine ni watu waliookoka, waliompokea Yesu kama Bwana wao, kufanana na watu wa mataifa. Kuna mahali nitataka niache mic. Kuna kitu nataka niseme. Nataka nikuambie, kuna kitu nataka niseme, nitaacha mic au ule anayerekodi ile eneo, kitakusha rekodi unakata, unatoa ile eneo. Lakini nisikilize, ngoja nisome hapa. Warumi 1. Hapa nadhani hiki kipengele ni cha muhimu sana kuliko chochote. Wewe nisikilize vizuri. Yesu anataka kurudi. Usiseme hujaambiwa. Warumi 1 kuanzia mstari wa 28. Nasoma mistari miwili mitatu. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizowafaa, wayafanye yasiyowapasa. 29, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Siku za mwisho. Sawa. Alafu anasema mstari anasema wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu. Piga kelele, sema amen. Sema tena amina iliyoshiba. Epuka kufanana na watu wa mataifa. Simama imara, mtetee Yesu. Siendi kwenye hiki hapa ni haramu, siendi. Tokana na imani yangu, siendi. Nenda kwenye misiba, nenda kwenye harusi ambayo umealikwa, ambayo ni sawa, hakuna dhambi hapo, lakini usishiriki mambo ya aibu. Nenda kwenye misiba na vitu vingine vya kawaida ambavyo ni vya kawaida, lakini usitafute misiba pia. Unawinda misiba. Msiba umetokea sijui Gongo la Mboto, nasikia kuna msiba Gongo la Mboto, unaanza kutafuta misiba, unatafuta penye moshi ndio unaenda. Unahangaika. Kama hujapewa koponi kwenye harusi usiende, maana hautakula. Harusi za mjini unaenda na kadi, we hujaalikwa. Vya watu haviliwi bila kualikwa. Ndio maana unaambiwa karibu, lakini kama hauna kadi huli. We unajipeleka tu kila saa, hauna chakula. So uende kwa wenzako waliokoka ukale kama hauna kitu ya kula. Usimbebeleze mtu aliyeokoka, mtembelee jioni saa ile chakula kinapikwa, kaa hapo mpaka chakula iive na usiondoke mpaka watoe chakula jikoni, usiondoke. Na hiyo ndio dawa ya kudhibiti watu wachoyo kanisani. Unakaa hapo mpaka atoe chakula, usiondoke hapo. Ndio tulikuwa tunafanya hivyo tukiwa vijana, hatuondoki mpaka atoe chakula. Wale wamama wachoyo wachoyo wale wa kanisani wale, hatuondoki, tunaenda sita. Anakoroga ugali, tulikuwa CGM kanisani, anakoroga ugali, anaongeza maji, anaona watu wamejaa sebuleni mpaka analeta, tunakaa hapo. Tumekula chakula. Mmoja akashuhudia siku moja akasema, nilikuaga na roho ya uchoyo, hawa vijana wamenisaidia sana hapo. Anasema mimi nilikuwa hata mtu akija kula na kasirika, mtu akija kula chakula changu. Na sisi tukamuondoa, tukamuondelea kisirani. Tukasema tutakunyoosha. Mimi nilikuwa kiongozi, naambia kiongozi, naambia jioni kwa Mama Sara. Tunakaa hapo. Yaani mpaka alete na atuondoke. Siku moja tukaotea kuku amechinjwa. Nikamwambia wenzangu nasikia harufu ya kuku njiani, nikamwambia sasa hapa ndio pamenoga. Yaani tunaingia hadi hadi getini, ule mama anasunya na wameshakuja. Tukakaa, hiyo nyama ililetwa saa 4, alijua tutaondoka saa 4. Na tukapiga ugali na kuku na mchele ulikuwa umepikwa mwingine, wengine wakapiga wali, tukaondoka kwa raha zetu. Unakaa kumhurumia mtu mchoyo, unamhurumia, ah, yule ni mchoyo sana. Nenda na usiende mmoja, nendeni kama saba hivi mnakaa hapo. Usiende mmoja, muondolee hiyo roho mpaka imtoke. Mtu anakula chakula anafunga mlango, nendeni hapo.
Mpaka awe anakula mlango uko wazi. Na ili joto Dar es Salaam unakula chakula cha moto unafunga mlango, mchoyo mkubwa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua
Ninamjua
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante Baba.
Asante Baba.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Inua sauti.
Asante Mwana.
Oh, tena we Roho Mtakatifu.
asante nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Asante Baba.
Handarabasokorobosikiri Oh.
Asante Mwana.
Asante nawe Roho Mtakatifu. Asante Baba.
Asante Baba.
Oh.
Asante Mwana.
Oh yes Lord. Asante nawe Roho Mtakatifu. Asante Baba.
Asante Baba.
Mwadhimishe aliye hai daima. Tukuze.
Asante Mwana.
Mwinulie sauti yako, wewe ndio uzima wako.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Asante Baba.
Asante Baba.
Mwadhimishe, yeye ni Mungu wa kipekee, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Asante Baba.
Asante Baba.
Mwambie kama sio wewe nisingekuwepo mimi. Tukuze, mshangilie, mheshimu.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Ninamjua.
Namjua.
Inua sauti yako, inua sauti yako.
Aliye mwamba, aliyeniokoa
Oh. Ni Bwana Yesu. Ninamjua. Oh. Baba, ni wewe baba yetu.
Aliye mwamba,
Tuko kwa ajili yako Baba.
aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua.
Namjua.
Niinulie sauti yako. Tunaishi kwa ajili yake. Yeye ndio uzima, yeye ndio uhai.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua.
Jua.
Rokokosakarabaseke. Nyerere boriandaraba.
Aliyeniokoa Yesu.
Ni Bwana Ninamjua. Rokokoseke. Riandaraboriakasa. Masika makate.
Aliyeniokoa
Ni Bwana Yesu. Ninamjua.
Jua.
Kakaraba. Rikoriandaraba.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Asante Baba.
Asante Baba. Asante Mwana.
Asante Baba. Mwambie.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Baba.
Mwadhimishe aliye hai daima.
Asante
Mungu wa milele yote.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Asante Baba.
Baba.
Tunaishi kwa ajili yako Baba.
Asante Mwana.
Wewe ndio uzima Baba, wewe ndio mafanikio yetu.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Asante Baba.
Mwinulie sauti yako, mwinulie sauti yako. Mwinulie sauti yako, mtukuze, mheshimishe.
Nawe Roho
Mtakatifu. Asante Baba.
Baba. Asante Mwana.
Kama sio wewe Baba.
Nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Baba.
Mwadhimishe, yeye ndiye anaweza yote.
Asante Mwana.
Yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye mamlaka.
Nawe Roho Mtakatifu.
Asante Baba.
Baba.
Rokokosakaka.
Asante
Ikerereko. Iyerekosa.
Asante nawe Roho
Mtakatifu. Asante Baba.
Baba.
Asante nawe Roho Mtakatifu.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Mwambie asante Roho Mtakatifu kwa kuniokoa. Asante kwa damu yako ya msalaba. Asante kwa neema ulionipatia. Mwambie Bwana asante, maana kama sio yeye wala tusingekuwepo. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu asante kwa upendo wako Baba. Mwambie wewe ndio mafanikio yangu, wewe ndio uzima, wewe ndio uhai. Mwambie hivi nilivyo ni kwa ajili yako. Inua sauti yako, inua sauti, inua sauti, mwambie Bwana, mwambie nipo kwa sababu yako. Watoto wangu wanaishi kwa ajili yako, mke wangu, mume wangu, familia yangu, kazi yangu, biashara, vyote nilivyo navyo umenipa wewe, afya, uzima, uhai, kufika tarehe ya leo. Mwambie ni wewe, ni wewe, ni wewe. Inua sauti. Rakasakarabasaka makasekeria kako iende kosakarabasa mande kosekendere basika iende rebo ya makanta masakarabaseke rikaramaya mase rinde rebo yaka makasoko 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 rieke rieke mai makanta rei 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 rei. Endelea kuomba, inua sauti yako, inua sauti, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Kuna watu wamekufa leo, kuna watu wanaenda kuzikwa saa hii, wewe umekaa hapa ni mzima. Kuna watu wanaenda kuzikwa, kuna watu wanapelekwa mochwari, kuna watu wamevunjika, kuna watu wanaumwa, wajua wanapona lini. Shukuru Bwana. Kuna watu watoto wao wanaumwa mpaka wamechoka, wameuza nyumba, wameuza magari, mashamba, lakini mtoto haponi. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie asante kwa uzima. Uzima ni muujiza, uhai ni muujiza. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Kuna watu wanaumwa, wajua wanapona lini. Madaktari wameshindwa, wamemwambia sisi hatuwezi, nenda ukaombe. Inua sauti. Ho, ho. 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 Baba, asante kwa uzima Baba. Baba, asante kwa uhai. Baba, asante kwa afya. Baba, asante kwa ulinzi Baba yetu. Watoto wote wa jambo, nyumba zetu wa jambo, kanisa lako, washirika, sisi wenyewe unatupa vyakula, vinywaji, mavazi, uzima na afya. Baba, umetuponya na ajali, balaa, mikosi, mauti, kuzimu, magonjwa. Oh, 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 oh. Inua sauti wewe uliyenyamaza wewe, acha kiburi wewe, acha kiburi, acha kiburi, inua sauti yako, mwambie baba yako asante, mwambie baba asante, mwambie nilivyo navyo umenipa wewe Baba, umenipa wewe Baba, kama sio wewe nisingekuwepo mimi. Inua sauti yako, mshukuru baba yako, Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, Baba wa huruma, Mungu wa msamaha, Mungu wa fadhili, Mungu wa upendo. Nani kama wewe? Umetuponya na makano ya simba Baba. Oh, umetuponya na mauti, umetuponya na ushirikina, umetuponya na uchawi. Mwambie Bwana asante. Watoto wako wanaenda shule, wanarudi salama, wanapanda magari, wanavuka barabara. Oh, Mungu anawalinda sekondari, chuo kikuu, Baba anawalinda. Mwambie Baba asante. Oh, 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 oh. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru, tunakunyenyekea Baba yetu, tunakuheshimu. Oh, oh. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Jemedari. Kama sio wewe, oh, tusingekuwepo Baba. Asante kwa upendo wako babangu, mimi naishi kwa ajili yako. Kama sio wewe Baba, oh, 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 oh. Asante Baba, asante, umeniponya na magonjwa mengi ya ajabu. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante jemedari wa vita, asante mtetezi wangu, Asante Mungu wa huruma. Asante Baba. Thank you Jesus. Inua mkono wako wa kulia juu kwenye uwepo wa Mungu. Natamka baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo juu ya watu wote waliokuja hapa. Kama kuna wagonjwa waondoke, wamepona, maana umeshawaponya Baba. Kama kuna watu wenye shida, wenye mahitaji ya aina yoyote, waondoke na majibu yao. Baba, Baba, umetenda, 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 umetenda.
Sante. Iraba sekete. Sante Bwana kwa mafuta mengi ambayo yanatiririka. Sante kwa wema wako. Unatupenda upeo. Mawazo yako Bwana ni amani kwetu. Mawazo yako Bwana ni kufanikiwa na kuinuliwa. Ulifunike kanisa lako kwa wingu la utukufu wako. Baraka zako zikatiririka, e Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Endelea kumshukuru Bwana.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Sante kwa majira haya, sante kwa mtumishi wako, sante kwa neno lako, sante kwa rehema zako, sante kwa fadhili zako, sante Roho Mtakatifu ambaye umekuwa pamoja nasi Bwana. Umeendelea kututetea, umeendelea kutupigania, umeendelea kutusaidia, umeendelea kutuponya. Umeponya hatua zetu, umeponya maisha yetu, umeponya na nyumba zetu, umeliponya kanisa lako, umetuponya moja moja, umetutembelea Mungu wa haki. Baba uinuliwe, Baba utukuzwe. Asante Mwokozi, asante Roho uweza, asante Roho neema, asante Roho wa Kristo. Tunakushukuru, tunakushukuru, wewe ni mwema, tunakushukuru, wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, umemtoa maeneo mbali Mungu, umemleta mahali hapa kwa majira haya Bwana, kwa sababu Mungu umekusudia kuwabariki watu wako. Ninakushukuru Bwana kwa kila mmoja aliyesikia. Nakushukuru Bwana kwa kila mmoja aliyefanyika sehemu ya semina hii. Yesu, asante. Haleluya, haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Leo ni siku yetu ya pili ya semina. Kesho tutakuwa tunaingia siku ya tatu ya semina, na kesho tutakuwa na bahasha kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtumia majira haya kusema nasi